Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea katika aya ya tatu katika kuchambua hizi sifa za nani? Za wacha Mungu. Jambo la kwanza akasema alladhina yu'minuna bilghaib. Alladhina yu'minuna bilghaib ni wale ambao wanaamini mambo ya nini? Mambo ya ghaibu. Na mambo ya ghaibu kama tulivyosoma, hiya ibaratun an majmu'atin min al-arkani al-imani as-sita. Tumefahamiana vizuri? Tusamma al-ghaibiyat, ni nguzo sita za nini? Za imani. Nguzo ya kwanza ni nguzo gani? Antumina billah, ni kumwamini nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo ya pili wa malaikatihi, na kuamini nani? Malaika zake. Nguzo ya tatu wa kutubihi, na kuamini nini? Vitabu vyake. Nguzo ya nne wa rusulihi, na kuamini nani? Nguzo ya tano wal yaumil akhir, na kuamini siku ya nini? Siku ya mwisho. Na nguzo ya sita wa bil qadar, si ndivyo? Khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Tumefahamiana vizuri? Sasa huu ni mjumuiko wa ulimwengu unaohusikana na ulimwengu wa kiroho, kwamba hadhihi alghaibiyati hiya al-umur allati la tudraku biwasail al-idrak, biwasail al-idrak, ni yale mambo ambayo hauwezi ukayadiriki kwa kupitia hisia zako hizi ulizoumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan idha aradta an tudrika maanaha alhaqiqi, utakapotaka kudiriki maana yake kwa uhakika zaidi, imma an tarjia ila al-adillati al-qat'iyyati ad-dilala, adillati qat'iyyati ad-dilala, ambayo ni nini? Ni Qur'ani tukufu, au al-adillatu dhanniyatun au al-adillatu dhanniyatu ad-dilala, au nini? Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nazo ni hadithi sahihi, ni hadithi sahihi. Tumefahamiana? Wal ahadithu sahihi kam shurut, hadithi sahihi zina masharti mangapi? Khamsa. Lilhadithi sahihi khamas shurut, si ndivyo? Hadithi sahihi zina masharti mangapi? Matano. Awaluha ittisalu sanadi, tumefahamiana. Ya pili adalatu ruwati, si ndivyo? Ya tatu dhabtu rawi, si ndivyo? Ya nne adamu shudhudh, ya tano adamu al-illa, adamu al-illa. Fa idha fuqidat ay shart min hadhihi ash-shurut al-khamsa madha tusamma? Hasan, hadith hasan. Tamam كده؟ فاكرين ولا ايه؟ مش فاكرين؟ انا بذكركم ان شاء الله. انا حفظت الكلام ده من زمان. ايوه. Nimehifadhi zamani mno. Tumefahamiana? Na aliyetusimamia alikuwa ni Al-Habib Sheikh Talha Eid Hassan Kiburu, ndio ambaye alituhifadhisha 2003 2002. Tumefahamiana? Lakini mpaka leo ninakumbuka. Si ndio bwana? Sasa ukitaka kudiriki ulimwengu wa ghaibu lazima urejee wapi? Hapa. Alladhina yu'minuna bil ghaib. Ndio sifa ya kwanza ya nani? Ya wacha Mungu. Tumeelewana vizuri? Sifa ya pili ya wacha Mungu ni sifa gani? Wayuqimuna as-sala. Wayuqimuna as-sala. Na wanaosimamisha nini? Wanaosimamisha swala. Ya jamaa, ismauni jayidan. Ismauni jayidan. Nisikilizeni vizuri. Maana as-sala hiya ad-du'a. Hiya ad-du'a. Wa hiya al-ibada fi shar'i, hiya al-ibada al-muftatihatu bi bitakbira wal-mukhtatimatu bi bitaslim. Tamam kida?
Wa kalimati sala fi lqurani jaat fi akthar min 100 mawdha. Neno sala katika Qur'ani limekuja katika maudhui takriban 100, takriban 100. Taratan jaat bisighati al-amri wa khamas marra jaat bisighati al-ism. Unaweza ukalikuta hili neno limekuja katika sighatul amri au jaat bil masdar, tamam, au jaat bil ism. Jaat bil ismi mathalan, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema inna salata tanha 'anil fahsha wal munkar. Inna salata tanha 'anil fahsha wal munkar. Lakini inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wa yuqimuna salata zai majaat fi hadhihi al-aya li ihna fihi, kama vile ambavyo ilivyokuja katika aya ambayo tunafanyaje tunaisoma leo, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-sala wa yuqimuna as-sala. Walakin al-hadafu la uridu min nahiyati al-lughawi, la uridu min nahiyati al-lughawi. Sitaki kuzungumzia sana katika upande wa nini, wa kilugha, bal almafrud alaina an nata'ammaq fi athari hadhihi as-salati ala mustawa al-fard wal-mujtama, ala mustawa al-fard wal-mujtama. Ni kutaka kuiangalia hii sala na athari zake katika upande wa mtu mmoja mmoja pamoja na nini, na jamii nzima kwa ujumla. Kathiru minan nas yusalluna yuadduna salata, wanatekeleza nini? Watu wengi wanatekeleza sala, walakin wanatekeleza swala hiyo ni kwa ajili ya ile nguvu ya imani walionayo katika nini? Katika nyoyo zao. Walakin ma huwa al-atharu hadhihi as-salat fi tasarrufatihi al-yawmiyya, athari ya ibada ya sala katika mfumo wa maisha yake ya kila siku ni ipi? Mahadash yaaraf au mu'dhamu al-unas ma yaarafush, watu wengi hawafanyaje? Hawafahamu. Na hata wale ambao hawajajaaliwa kutekeleza ibada ya sala, wengi wao sio kwamba wanapinga jambo hili. Tumefahamiana vizuri? Sio kwamba wanapinga ibada hii, bali wakati mwingine hawajakinai kuona kwamba hii sala ina athari chanya katika mfumo wa maisha yao ya nini, ya kila siku. Sisi tumeelewana vizuri? Kwa hiyo utaona kuna hikma kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja ulimwengu wa ghaibu unaohusika na sifa za waaminio, baadaye anakuja kutaja nini? Sala. Sala ni jambo ambalo linalohusika na mfumo wa maisha yetu ya kila siku. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifaradhisha kwetu sisi kila siku kusali mara ngapi? Mara tano, vipindi vitano. Kwa sababu gani? Ina mchango mkubwa katika mfumo wa maisha yetu ya kila siku. Tumeelewana vizuri? Baada ya kuwa tayari una nguvu za kiimani, imani yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa, unaishi kwa mujibu wa maamrisho yake, Sasa kuna jambo huku ambalo umewekewa ambalo litalokasababisha wewe kufanya hayo mambo yanayohusikana na maisha yako ya kila siku kwa utaratibu wa misingi ya kanuni uliowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunaelewana vizuri? Idhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafaradhisha vipindi vingapi? Vitano. Kipindi cha kwanza ikawa ni kipindi gani? Asubuhi. Tumefahamiana? Cha pili adhuhuri, cha tatu la asr, cha nne maghrib, si ndivyo? Cha tano isha. Lakini yako maswali pia mengi, lau wajadna alfursa, laiti kama tutaipata fursa tutakuja siku moja tuyazungumzie. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha sala ya subuhi mwisho wa usiku, lakini rakaa ngapi? Rakaa mbili, na hazikuwa nne au tatu. Kwa nini Mwenyezi Mungu amefaradhisha salatu adhuhuri rakaa ngapi? Rakaa nne, lakini kipindi jua linapokuwa limefanyaje? Limesimama. Tumeelewana? Kwa nini zisiwe mbili? Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu, kuna hikma gani ya kufaradhisha salatu la asri jua likiwa limefanyaje? Limepoa? Vipindi vingapi? Rakaa nne. Naelewa maswali vizuri? Kwa nini Mwenyezi Mungu amefaradhisha salatul magharibi rakaa ngapi? Tatu, na zisiwe nne au zisiwe mbili. Tumeelewana? Afu jua likiwa limefanyaje? Jua likiwa limezama. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu amefaradhisha rakaa nne wakati wa salatu la isha na zisiwe mbili au zisiwe tatu? Tumefahamiana vizuri? Haya ni maswali tutakayokuja kufanyaje? Kuyazungumzia. Lakini kuna faida gani ya kisayansi mtu anapokuwa amefanyaje? Anasali. Kwamba unasujudu, unasujudu wapi? Unasujudu chini, si ndivyo? Ma huwa al-ilaqa baina turabi wa jismak, kuna mahusiano gani kati ya udongo na mwili wako? Au ni maswali tutakuja kufanyaje? Kuyajibu insha Allah, Mwenyezi Mungu akitujalia. Lakini haya, aina hii ya maswali majibu yake yanapatikana katika kitabu nilichokiandika kinachoitwa Athaqafatu Alislamia, Athaqafatu Alislamia cha mwaka wa kwanza athanawia. Haya mambo utafanyaje? Utayakuta. Lakini ma huwa al-atharu, ma huwa al-atharu, kuna athari gani ambayo anaipata mtu mwenye kuitekeleza sala? Tumefahamiana vizuri? Sehemu ya kwanza, mtu anapata athari ya kutengeneza imani yake vizuri na mahusiano yake ya kiroho baina yake yeye na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-ilaqatu ruhiyyan baina al-'abd wa min wa Allah. Tumefahamiana? Ni kutengeneza mahusiano mazuri ya kiroho baina ya mtu na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu wakati unapokwenda kusali, maana yake unakwenda kusimama mbele ya nani? Unakwenda kuzungumza na nani? Ikiwa utafanya hivyo mara tano kwa siku, maana yake hauwezi kuingia katika maasi, ikiwa tu athari ya kile unachokifanya kitakuwa na imani ndani yake kwamba unamwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tumefahamiana vizuri? Lakini athari ya pili, Taqwiyatu nafsu al-abdul muslim ni kuipa nguvu ile nafsi ya nani? Ya Muislamu katika kumwamini nani? Kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri? Lakini jambo la tatu, nadhafatun aljismi waruh. Nadhafatun aljismi waruh. Mtu unaposali unakuwa unaufanya mwili wako kuwa ni msafi kiroho na nini na kimwili. Kiroho zai bimaana annaka tabtaid anil maasiya, utajiepusha kutokana na nini? Na maasi. Tumefahamiana vizuri? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hakika sala, ibada ya sala inakataza nini? Tanha anil fahsha, inakataza mambo yote mabaya. Dhulma ni nini? Jambo baya. Uchawi jambo baya. Shirki jambo baya. Husda jambo baya. Fitna jambo baya. Tumefahamiana? Kuwadhulumu watu mirathi zao jambo baya. Kuwanyang'anya watu jambo baya. Kuwaibia watu jambo baya. Kuna mtu unaweza kuona anasali, ikifika saa 12 kwenda saa 1 jioni anakwenda kwa noti na katunduzi. Anakwenda kwa noti na katunduzi, akifika pale mzee, unakuta mtu anajichuzia zake matunda au karanga au budagaa, akirudi hivi pesa zote zimehama, kanyogolewa mzee. Lakini anayefanya hivyo anafanyaje? Anasali msikitini. Tumefahamiana? Kwa maana mtu wa namna hii ile sala haijamuathiri katika nini? Katika moyo wake. Kwa sababu matokeo chanya ya ibada ya sala, tanha anil fahsha wal munkar, inakataza mambo yote machafu. Huwezi ukawa sala tano halafu na wangu unamshirikisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi ukawa umeathiriwa na ibada ya sala halafu ukawa kazi yako ni kufitinisha watu. Huwezi ukawa umeathirika na ibada ya sala kazi yako kugombanisha watu. Huwezi ukawa umeathirika na ibada ya sala kazi yako ikawa wewe ni kuamsha fitna na kutengeneza chuki na uadui kwa Waislamu au katika jamii unayoishi. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Ibada ya sala inapoingia vizuri, alfahsha, machafu yote ikiwemo zina, unafanyaje? Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Neno fahisha tena unafanyaje? Unalikuta. Tunafahamiana? Inna salata tanha 'anil fahsha, si wingi hiyo, si jambo. Alafu zina fahisha, jamu fawahish min alfahsha, si ndivyo? Kwa hiyo katika kila aina ya machafu sala ni kinga inayokuziwia kwenda huko. Tumefahamiana? Ukisali vizuri tu hata yale matendo yako yatakuwa ni mazuri. Inna salata tanha 'anil fahsha wal munkar.